Mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa ufafanuzi juu ya vipindi vya mvua vinavyoendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Kwa ujumla, vipindi hivi vya mvua kubwa vilivyojitokeza vimesababishwa na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa katika eneo la rasi ya Msumbiji. Mgandamizo huo umeweza kuvuta upepo wenye unyevunyevu kutoka maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, hususan katika maeneo ya misitu ya Kongo pamoja na maeneo ya kaskazini. Kwa makutano haya yameweza kusababisha vipindi vya mvua kubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kanda ya kati, mikoa ya Singida, Dodoma, pwani ya kaskazini tukimaanisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea mikoa ya mkoa wa Ruvuma. Hata hivyo, vipindi hivi vinatarajiwa kuendelea kwa hapo kesho tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021. Mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kuwasisitiza wananchi kufuatilia taarifa hizi kwa sababu ni taarifa muhimu ambazo zinaweza kupunguza au kuondoa athari mbalimbali zinazosababishwa na vipindi vya mvua kubwa. Hata hivyo, maeneo haya ya pwani ya kaskazini ya hizi mvua tunaziita ni mvua zilizo nje ya msimu, na tunatarajia kutoa taarifa ya msimu unaofuata wa masika, ambao taarifa hii tunaitarajia kuitoa mwezi huu wa pili katika maeneo mbalimbali yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa kawaida kipindi hichi cha mwezi wa pili hatutarajii kupata vipindi vya mvua katika maeneo haya ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na ukanda wa Ziwa Victoria, kwa sababu unakuwa ni msimu wa vuli umeisha, ambao taarifa ya msimu wa vuli, mvua za vuli huanza Oktoba mpaka Disemba. Kwa hiyo tunapopata mvua katika kipindi hichi cha miezi ya Februari, mara nyingi huwa ni mabadiliko yanayotokea ya mifumo ya hali ya hewa katika maeneo mbalimbali hususan yale ya bahari. Kwa ufupi tu, mvua hizi zimechangiwa na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa uliopo katika rasi ya Msumbiji kama niliposema hapo awali kwamba umesababisha kuleta unyevunyevu kutoka katika misitu ya Kongo na vile vile kupata makutano ya pepo yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali. Ndiyo chanzo kikubwa cha vipindi vya mvua, na tunatarajia hali hii kuendelea kupungua tunapoelekea siku ya kesho kutwa. Hatutarajii hali hii kuendelea kwa sababu huu mgandamizo mdogo wa hali ya hewa uliopo eneo la rasi ya Msumbiji tunatarajia kuendelea kupungua nguvu. Kwa kadri inavyozidi kupungua nguvu, tunatarajia pia vipindi vya mvua viweze kusimama au kuwe na upungufu zaidi wa mvua katika maeneo mbalimbali. Mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa wakati mwingine hutokea na kusababisha mabadiliko katika msimu wa mvua tunaoendea. Kwa wakati mwingine unakuta kwamba mifumo ya mvua ikibadilika inaweza ikasababisha mvua kuanza mapema au mvua kuchelewa pia.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateji mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.